E bana, moja kati ya stori kubwa ambayo sasa hivi inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuachana kwa Harmonize pamoja na Poshy_Queen. Sasa hapa nimekusogezea kidogo kile ambacho kilichotokea na sababu kubwa ambayo Harmonize pamoja na Poshy_Queen waliweza kugombana. Tunakumbuka ile siku ambayo ilikuwa siku ya wananchi, siku ya Yanga Day ambayo ilikuwa ni tarehe 4 Jumapili. Sasa baada ya pale kulikuwa kuna after party ambayo of course walienda kufanya mahali. Jambo lilikuwa ni kubwa sana wakiwa na wasanii wengine. Sasa mambo yalikuwa ni mengi. Of course Harmonize pia alikuwa yuko na mpenzi wake Posh kama kawaida yake, anapokwenda kwenye show huwa anakuwepo naye pembeni pale. Sasa wakati Harmonize yuko busy huko na washikaji wenzake wanapali na kucheza na vitu kama hivi hapo, alikuja mshikaji ambaye of course hajulikani ni nani na hajajulikana ni nani, alienda paka kwenye meza ambapo Posh alikuwa amekaa. Then alienda na champagne pale kwenda kummiminia fresh kwenye glasi yake, na Posh kama vile akawa amefurahi kwa kile kitendo ambacho amefanyiwa na ule mwamba, au sio? Sasa kile kitendo Harmonize alikiona kipindi yuko kwa mbali pale anacheza na wasanii wenzake, alikiona, si unajua wakati wa vibe nini na vitu kama hivi hapo. Sasa alichokifanya akaenda mpaka kwenye meza ya Posh pale alipokuwa na alipokuwa mpenzi wake, then akaanza kumfokea na kumwambia kwa nini unaruhusu mwanaume mwingine akumiminie kinywaji na si mpenzi wako? Hii mambo imekuwaje? Ushaona? Sasa Harmonize of course alimind sana hicho kitu, kitu ambacho alichokifanya, hata Posh pia naye alikasirika, then wakatoka nje pale. Sasa wakati wa kutoka kila mtu akapita njia yake. Harmonize kwa sababu alikuwa sha panic tayari, then alikuwa na vitu vingi sana kichwani, akaamua kupanda gari yeye pamoja na meneja yake wakaondoka. Na Poshy_Queen pia naye alikuwa ameshakataa kuondoka na Harmonize kwa sababu alishaona hasira zishakuwa nyingi, kwa pengine labda angeenda kwa Harmonize labda wangeambulia kipigo na vitu kama hivi hapo. Then na yeye akachukua usafiri akaenda kwake, au sio? Sasa situation ilikuwa iko hivyo. Sasa baada ya hicho kitu ambacho kilichotokea, asubuhi yake tukakuta kila mtu kamblock mwenzie, huyu kamunfollow mwenzie na huyu pia kamunfollow. Sasa tumeona the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anamjali sana mwanamke wake. Unaona, of course hata ungekuwa ni wewe ukiona mwanamke wako pale anamiminiwa kinywaji na mwanaume mwingine, hali ya kuwa wewe pia upo na vitu kama hivi hapo, inakuwa ni kama dharau na vitu kama hivi hapo. Sasa Harmonize alichukulia kama ni dharau ile pale iliyofanyiwa na Posh, ndio maana akaamua kuchukua maamuzi yale pale, lakini ilikuwa ni jambo tu la kuzungumzika wao kwamba kwa nini imetokea hivyo na vitu kama hivi hapo. Sasa asubuhi tukaona huyu kafuta picha za mwenzake, huyu naye kafuta picha. Na mchana wa leo pia kupitia Insta story ya Poshy_Queen, of course alikuwa anaonyesha namna ambavyo anajizawadia mwenyewe kupata mapesa na vitu kama hivi hapo. Then akaandika kwamba bado nitaendelea, kumbe nilikuwa sionekani mrembo kama nilivyokuwa kule. Sasa ni wapi alipokuwa? Ni huku kwa Harmonize au ni aje? Ushaona? Sasa bado kuna vijembe vya namna moja ama nyingine vikiwa vinaonekana. Na tumeona sasa hivi lifestyle yake sasa hivi, muda mchache uliopita pia tumeona akiwa yupo kwenye bajaji. Hii ni baada tu ya yeye kuachana na Harmonize, ameanza kupanda usafiri wa public tu na watu na vitu kama hivi hapo, na upepo ukawa unamsumbua sana, akabidi atoe lile wigi alikuwa amelivaa, akawa anatembea akiwa yuko hana wigi kabisa. Sasa hizi ni drama ambazo zinaendelea au ni aje? Kwa sababu ukiingia pia kwenye page ya Harmonize kule, Harmonize yeye yuko busy tuna challenge zake za Yanga Bingwa na vitu kama hivi hapo. E bana, hii itaendelea kuwa game kama ambavyo tunaifikiria au ndo tayari mapenzi yashakwisha?